Asante sana kwa kutenga muda wako kutazama mradi huu wa ULGSP kupitia AyoTV Updates. Hapa wametuonesha master plan itakayodumu kwa miaka 20.
Katika utekelezaji wa miradi ya ULGSP, mradi mmojawapo ulikuwa ni uandaaji wa mpango kabambe wa manispaa ya Singida, ambao mpango huu ulianza kuandaliwa mwaka 2014 na kukamilika mwaka 2017. Kwa hiyo katika maandalizi tuliunda vikosi kazi, vikundi kazi ambavyo vilikuwa vikisaidiana na mtaalamu mshauri kampuni ya Urban Solution. Basi tulianza maandalizi na ilipofika mwaka 2017 mpango huo uliweza kuwa umeidhinishwa na Wizara ya Ardhi kwa mujibu wa sheria na taratibu, na mpango huo ukawa umekamilika kwa kipindi hicho mwaka 2017 mwezi Juni tarehe 23, na mwezi Septemba mwaka 2017 tarehe 20 ulizinduliwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi Dr. Angeline Mabula, na baada ya hapo sasa tukaanza utekelezaji. Kwanza mpango huu ni wa miaka 20, hivyo utasimamia ukuaji wa mji wetu kwa kipindi cha miaka 20, lakini utaendelea kushirikisha wadau wa upangaji miji kwa kipindi hicho cha miaka 20. Lakini mpango huu unatuelekeza kuhifadhi mazingira na mifumo ya ekolojia katika kuendeleza mji wetu katika uendelevu wa miji. Kwa tayari tumeshaanza kupata wadau kwa ajili ya uendelezaji wa viwanda, ambapo tumetenga viwanja kwa awali viwanja 78, ambapo tumeanza kupata wadau mbalimbali waliojitokeza katika kuendeleza maeneo hayo, ambapo kwa awali tumepata mdau anaitwa Yaza Investment ambaye tumemtengea ekari 50, ambaye tayari eneo lake tumelipima, na tunaendelea kuhamasisha sasa wadau wengine kwa ajili ya kuanza utekelezaji na uendelezaji wa viwanda.
Mtazamaji, ushirikishwaji wa wananchi katika shughuli za mradi na uzingatiaji wa taratibu za kimazingira kuanzia hatua za awali, wakati wa utekelezaji na baada ya mradi kukamilika ni mambo yanayopewa umuhimu wa kipekee katika utekelezaji wa mradi huu wa ULGSP. Wananchi ndio wanufaikaji wakuu, lakini wengine huathirika kutokana na maeneo yao kupitiwa na mradi. Hivyo ni lazima washiriki kikamilifu ili kuuelewa mradi na watoe ushirikiano wakati wa utekelezaji na baadaye waweze kulinda na kutunza miundombinu inayojengwa.
Kwa mradi wetu wa uendelezaji wa miji kwa upande wa Singida Manispaa, tulijitahidi kwa kiasi kikubwa kushirikisha jamii inayopita katika miradi hii, kwa sababu tulikuwa na zile kamati za mazingira na za kijamii pia, hizo hizo zilikuwa zinafanya shughuli za malalamiko, zilikuwa zinashiriki moja kwa moja katika kuanzia mradi ulipoanza. Yaani tulipoanza kwenye kupanga ile miradi, jamii ilishirikishwa, kwenye kuibua walishiriki, utekelezaji wake wameshiriki kwa kiasi kikubwa, lakini na kueleza namna gani tutashughulika na malalamiko ambayo yanatokana na mradi. Kwa hiyo jamii ilikuwa na uelewa mkubwa wa kushiriki katika miradi hii kiasi kwamba katika maeneo mengi ambayo tumetekeleza mradi huu hatujapata changamoto kubwa katika utekelezaji kwa sababu mwitikio wa jamii ulikuwa ni mkubwa. Jamii tumewashirikisha kwa njia ya mikutano, lakini pia tulikuwa tukipita kabla mradi hujaanza, tunapita tunawaambia kwamba mradi huu tunatarajia kuanza kutengeneza barabara katika eneo lenu. Kwa hiyo katika eneo hili kuna mradi wa barabara. Kwa hiyo jamii ikawa inaelewa kabisa mradi huu na nini kinahitajika kama jamii kutoa ushirikiano. Wakati mwingine hata kumsaidia mkandarasi katika utekelezaji wa mradi, lakini pia kulinda hata mali zile za mkandarasi, kwa sababu kumekuwa na changamoto baadhi ya maeneo mkandarasi anaibiwa mali zake.
Katika swala zima la uhifadhi na usimamizi wa mazingira, tulikuwa na kamati za mazingira kuanzia ngazi ya mtaa, ngazi ya kata na ngazi ya halmashauri, ambazo manispaa ilizijengea uwezo hizi kamati kabla ya mradi kuanza kwa ajili ya kusimamia shughuli nzima ya usimamizi wa mazingira. Na katika utekelezaji wa huu miradi yote hii tulikuwa na mradi wa barabara, mradi wa ujenzi wa stendi kubwa ya misuna ya mabasi pamoja na stendi ndogo. Tayari tulishapata cheti cha tathmini ya athari ya mazingira tangu mwaka 2016.
Mtazamaji, pasipo shaka tumeona namna mradi wa uboreshaji wa halmashauri za miji ulivyoleta mafanikio katika manispaa ya Singida. Jukumu la halmashauri ni kuhakikisha miradi hii inatunzwa na wananchi wanashiriki kamilifu katika kulinda miundombinu ya mradi kwa faida ya sasa na ya vizazi vijavyo.
Sisi kwa kweli kitu ambacho tumefanya kikubwa ni kuwa Kutenga kiasi cha pesa kutoka na mapato yetu ya ndani kila mwezi. Tumetenga mapato kiasi ambacho kama kuna kitu kimeharibika kitatengenezwa. Kitu kimefanya nini kama ule muda wa mkandarasi umepita. Lakini tunatumia own source yetu hiyo hiyo ambayo mfano tunakusanya vizuri kutengeneza miundombinu ikiwa imeharibika mara tunapoiona. Wito wangu mkubwa ni kwamba wananchi tushirikiane kwa pamoja, wanapoona kuna kitu chochote kile watoe taarifa mapema, kama labda kuna taa au kuna wezi, kuna wengine wanatamani kutoa zile taa kung'oa kwa manufaa yao binafsi, kuna wengine labda kwenye mifereji wanatupa taka ovyo, mifereji inavija, inaziba kiasi ambacho maji hayapiti kama inavyotakiwa. Wakitoa taarifa kwa sisi, kwa kwetu tunashirikiana tukishana na wananchi kuilinda hiyo miundombinu, tunakuwa tunafanya na kuzuia ili miundo yetu iweze kudumu kama vile ambavyo tumetarajia kwenye plani yetu.
Shukrani nizirudishe kwanza kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia Mheshimiwa Rais, wizara inayohusika, lakini pia wenzetu wa Benki ya Dunia sababu wametuwezesha, na pengine tunashukuru sana serikali kwa namna ambavyo tumeshirikiana nayo vizuri, kwa namna ambavyo imetuwezesha kufanikiwa kuwa na miradi mizuri kama hii, na sisi kwa kweli tunailinda kuhakikisha kwamba heshima ya serikali inaendelea kudumu. Tunahakikisha kwamba barabara hizi ni ziwe endelevu na ubora wake uwe ni ule ule, usiweze kubadilika, ili wananchi sasa waone kwa kweli serikali yao imewajali na imefanya kazi kama ilivyo kwenye ilani ya chaguzi.